KASACO TV, we make it happen.
Na karibu kwenye show za KASACO. Ni mechi namba 12, mechi ambayo inakutanisha timu za Miracle dhidi ya AB3 Sport. Na hapa ni kwenye uwanja wa Save Sport zone ya 14. Upande wa AB3 langoni upo Samuel Joseph, namba 2 Ese Tongano, namba 3 Kikson Masudi, namba 4 Benton, namba 5 Joseph Mboe, namba 6 Ibochwa Sumaili, namba 7 Jonathan Mbiuzi, namba 8 Mfariji Bwimana, namba 9 Sende Echa, namba 11 Amani Loondo na namba 10 Silvestre Kakozi. Upande wa Miracle langoni ni Richard Ndikumana, namba 2 Sadik Michel, namba 3 kuna Bak Frank, Keshima na Marie, Yasin Mustafa, Laisenge Elias, Buyubane Richard, Best Obedi, Boniface Kungu, Irankunda Ismail na namba 11 ni Joel. Mpira ushaanza na ni Silvestre Elias ameenda kudhibiti na kutoa nje. Ni mpira wa kutupwa uelekee langoni mwa Miracle. Echa Sende amemwachia Silvestre. Go! Off target. Alikuwa amepiga vizuri sana Ibochwa Sumaili, lakini hakuweza kuona lango, na matokeo ni 1-0, faida kwa timu ya AB3 Sport. Tayari Ndikumana Richard ameanza, anapiga danadana pale. Best Obedi, Ibochwa Sumaili amempasia Silvestre. Silvestre amemwachia nani kule? Oh, goal! Oh! Wamekosa tena timu ya AB3 Sport. Ni mara nyingi wanaonekana kuwa hatari kwenye lango la Ndikumana Richard. Jonathan Mbiuzi ameutupia nje. Alikuwa anaangalia tu golikipa wa timu ya Miracle. Ameanza na beki namba ngapi ule? Namba 2. Kampasia nani? Richard. Sasa ni miguuni mwa Amani Loondo. Amepiga sivyo ndivyo, lakini Echa asenda nao. Jonathan ametupia wapi kule? Hakuna mtu. Mali ya timu ya Miracle sasa. Elias anaangalia nani kule, lakini anaenda kutupia nje kule, na si mwingine ni Ibochwa Sumaili, mchezaji ambaye amevalia jezi namba 6 mgongoni. Wametupia, lakini madifenda wa timu ya AB3 wanaonekana wapo vizuri sana, wapendi mambo ya ovyo yaweze kupita kwenye lango lao. Benton ameutupia kati, lakini wanao timu ya Miracle.
Kaka niambie. Tupo zone ya 14 kaka. Na kaka. Tupo hapo, unataka uje huku? Kadi nimeiacha hapo ofisini, kuna kadi nimeiacha hapo ya 64, kama inawezekana ungeipitia ukaniletea kaka.
Irankunda Ismail.
Oh.
Sasa ni mali ya AB3. Asende Echa. Amechezewa sivyo ndivyo na Elias. Elias mchezaji wa timu ya Miracle amevalia jezi namba 10 mgongoni. Ameenda kumchezea bwana Echa Asende sivyo ndivyo. Na ni dakika 16 mchezo. Matokeo bado yanabaki yale yale. Nani pale? Sumaili amekataliwa. Oh, on target. Lakini Ndikumana Richard ameushika. Ameanza na beki namba 2 ambaye ni Jonathan. Oh, Yasini Mustafa amempasia Buyangane Richard. Buyangane Richard anamtafuta nani kule? Sadik Michel
Hano ntiyanyerera nkino. Ambe ari hano.
ameenda kucheza vizuri, beki namba 4 wa timu ya AB3 Sport Abe ambaye ni Mfariji Bwimana.
Halo kaka. Nimeongea naye sasa hivi ameniambia ashakaribia kufika hapa.
Ismail, kona kwa faida ya timu ya Miracle na ni kona ya kwanza kwa upande wao.
Asante kaka.
Mpigaji wa kona ni Sadik Michel, ameruhusiwa, anautupia pale kati lakini ameupiga sivyo ndivyo. Sasa upangwe kwenye mita 6. Benton Kikson Masud, Benton tena Kikson Masud, Kikson amempasia nani? Kasim Garnacho ameenda kuchezwa sivyo ndivyo, si mwingine ni Mari, jezi namba 4 mgongoni, beki tegemezi wa timu ya Miracle ameenda kumchezea sivyo ndivyo mchezaji Silvestre wa timu ya Abe. Richard anamtafuta Elias. Benton anaenda kuzuia na kutoa nje, ni Elias amempasia nani huyo? Yasini Mustafa ametupia kati, lakini wanao. Oh, vipi? Anapima kule lakini ameshindwa kuona lango, off target. Samuel Joseph goalkeeper wa Abe anaenda kupanga, anaanza na Benton, anaelekeza kwa nani? Silvestre. Elias amempasia nani kule? Michel, oh! Off target tena kwa mara nyingine. Langoni kwa Samuel Joseph palikuwa pamechangamka vibaya sana. Namba 10 wa timu ya Miracle alienda kumpasia pasi nzuri kabisa namba 16 ambaye ni Sadiki Michel, lakini akaenda kucheza sivyo ndivyo. Wote ni mwangapi? Hii jezi iko kule. Namba 6 hivi Cornelio, eh? Echa Sende, Kasim, Garnacho anaenda kumpasia Silvestre. Oh, amemchezea sivyo ndivyo beki namba 12 wa timu ya ndo anaenea sasa. Ndo anaenea.
Naam.
Ndo anaenea. Walikuwa bado hawajaenea.
Ulikuwa bado hujaelewa?
Si kazi. Walianza na wachezaji saba.
Wengine wale.
Walikuwa bado hawajafika. Mwenzao kwa profit akapiga goli.
Mbona uzembe?
Jonathan Biozi. Jonathan anamtafuta nani? Echa. Echa ameutupia kula, lakini wapi, acrobatic imekataa. Offside. Offside. Elias anamtafuta nani? Richard.
Rich naenda kumpasia beki namba 2 na wameenda kudefend vizuri sana Benton na Joseph Mbonye. Benton beki namba 12 wa AB3 Sport, Cornelio Garnacho. Garnacho anamtafuta nani kule, diagonal pass, lakini Mari anaenda kutupia nje. Beki kisiki wa timu ya Miracle Silvestre na ball. Silvestre anampasia Garnacho. Garnacho anamtafuta Sende Echa, oh, offside. Ameotea tena kwa mara nyingine mfungaji wa goli la kwanza ambaye ni Asende Echa. Elias
Ya huyo huyo arabizi.
Cornelio Garnacho anamrudishia Benton.
Ya huyo mdogo.
Garnacho na ball. Silvestre wamecheza sivyo ndivyo timu ya B3B na kupeleka mpira nje. Sasa ni faida kwa timu ya Miracle. Yasini Mustafa anamtafuta nani? Elias. Sasa ni Rich. Rich na ball. Rich. Richard. Oh. Imekataa ile kibeskeli. Sasa ni zamu ya timu ya Abe. Amani Loondo ameenda kuchezewa sivyo ndivyo na Irankunda Ismail, mchezaji wa timu ya Miracle, amevalia jezi namba 17 mgongoni. Joseph Mbonye ameanza na Garnacho. Silvestre anamtafuta Sende Echa, lakini nyepesi ile kwa Ndikumana Richard. Mari ameenda kumpasia mpinzani. Mari tena akiwa na defend ameutupia nje. Ni mali ya timu ya AB3. Asende umepokwa na Elias. Garnacho AB3B wakiwa wanatafuta goli la pili. Oh, off target. Ameshindwa kuona lango mchezaji wa timu ya AB ambaye ni Kickson Masudi. Silvestre, Garnacho, Asende Echa. Garnacho anamtafuta Kickson, Silvestre, Kickson, lakini wapi nyepesi ile. Oh, Silvestre tena. Amani Loondo. Wamedefend vizuri mabeki wa timu ya Miracle. Sasa ni Elias. Richard, team captain wa Miracle. Richard anawapeleka, anawavuta. Richard, oh! Ameenda kushikilia vizuri na ni kona kwa faida ya timu Ya Miracle.
Wewe tumtie roba mwana, tumtie roba.
Team captain wa timu ya Miracle aliweza kuwavuta vizuri kabisa na kuachia kombora ile ambayo ilienda kumshinda golikipa wa AB3 ambaye ni Samuel Joseph na kudakia mpira nje, kona kwa faida ya timu ya Miracle. Ameruhusiwa kupiga kona.
Njoo uende na kadi.
Silvestre.
Kwa makini baba, kwa makini. Naona naongeza.
Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sasa wameenda kuongeza dakika 3 za nyongeza za kufidia dakika ambazo zimepotea kipindi cha kwanza.
Wewe unisaidie
Ni mpira wa kurusha Kickson Masudi kwake Silvestre. Silvestre amempa Cornelio, Cornelio kwake Garnacho, Garnacho anamtafuta nani kule? Ese Setongano, lakini ipo miguuni mwa mchezaji ambaye amevalia jezi namba 13 wa Miracle, Amani Loondo kwake Silvestre. Amani Loondo, Silvestre ameenda kudefend vizuri Keshimana Mari.
Mwenyewe yaani sielewa. Miracle.
Cornelio ameenda kunawa na hivyo unaelekezwa langoni mwa Samuel Joseph, golikipa wa timu ya AB3B. Elias kwake Mari Keshimana. Wameenda kupokwa mpira sasa, ni Asende Echa Pogba amemwachia nani kule? Garnacho. Asende Echa Pogba anao, anamtafuta Kickson Masudi, off target, off target tena, pasi ambayo ilipigwa vizuri na Asende Echa Pogba, alikuwa anamtafuta Kickson Masudi.
Bora anakusubiri. Wamekupataje? Kule. Nilikuwa kule. Alianza piga simu yangu.
Mari beki wa timu ya Miracle kwake nani?
Ya doli pata.
Elias.
Yaani nikaona nimeisha, nikaona basi hapa kuliko baadaye tulaumiane.
Elias
Sasa hivi ndo yaishi.
ameenda kutupia mbele miguuni mwa Benton. Benton anamtafuta Jonathan Mbiuzi lakini imeshindikana. Benton tena Richard. Richard nao nyepesi kwa Samuel Joseph, golikipa namba 1 mgongoni wa timu ya AB3 AB.
Unikopie pale. Utakopia kwenye ile ambayo ipo kwako. Ama ile hii ambayo ipo. Maana nataka hiyo ambayo utawekea hizi data ndio niitumie kwa kweli.
Silvestre ameenda kwanza na nani? Na Kickson Masudi. Masudi Kickson kwake Cornelio, lakini imeshindikana. Wameupoka sasa timu ya Miracle. Yasini Mustafa. Mustafa kwake Ismail. Ismail anamzungusha pale, amempatia nani? Keshimana Mari. Mari Keshimana kwake Elias. Elias anamtafuta Richard, lakini imefika mikononi mwa Samuel Joseph, goalkeeper wa timu ya AB3 AB. Kipindi cha kwanza kimetamatika hapa kwenye uwanja wa Save, timu ya AB3 Sport ikiongoza goli la mapema kabisa lililofungwa na mchezaji Asende Echa Pogba dakika ya pili ya mchezo. Tukutane kipindi cha pili.
KASACO TV, we make it happen.
Kipindi cha lala salama, kipindi cha majonzi Na kipindi cha furaha ameenda kuruhusiwa Asende Echa, mfungaji wa goli pekee la mchezo. Benton kwake nani? Joseph Mbonye anamtafuta Silvestre, amemwachia Amani Loondo. Amani Loondo kwake nani? Asende Echa. Sasa ni Ismail Irankunda anamtafuta team captain Richard, lakini amecheza sivyo ndivyo tena nao. Richard amepasia Keshima na Mari, amesukuma mbele, lakini upo miguuni mwa Ese. Ese Tongano ameona isiwe shida, ameutupia nje. Sasa ni namba 10 oh, off target. Ni off target ya kwanza kipindi cha pili.
Bado tumekaa.
Mchezaji namba 11 mgongoni wa timu ya Miracle ameenda kutupa nje kabisa mpira ule. Samuel Joseph kwake nani? Garnacho amempa Ese Etongano. Ese anamtafuta nani? Silvestre. Silvestre anamtafuta Pogba, lakini imekuwa pasi mkaa ile miguuni mwa Ndikumana Richard, golikipa wa Miracle. Mabadiliko ya kwanza yameonekana, mchezaji namba 13 anaenda kutoka nje na mchezaji namba 8 ambaye ni Justin
Shida kusifiwa sasa uende uvuruge.
ameingia kuchukua nafasi hiyo.
Ndio maana amepigia
Irankunda Ismail, Ismail kwake nani?
Na kamechelewa sasa, kamejifikia sasa hivi.
Elias.
Kamelinda brand.
Mpira wa kurushwa unaelekea langoni mwa Ndikumana Joseph, golikipa wa Miracle, lakini ameenda kudhibiti vizuri Elias. Ameutoa nje namba 15 wa timu ya Miracle Ese
Iko kamechi kaishakuwa private.
Silvestre.
Akaachie tu.
Ataachia. Bado kuna kakipindi nimeachia hapo jioni.
Silvestre
Nimesha ile ya pilau.
Cornelio amerudisha kwa Jonathan Biuzi. Nani kule? Oh, amecheza sivyo ndivyo. Pogba kwake Kanabake Frank.
Hey, kwamba ile faulu alikuwa ameiona tu.
Ni mpira wa kurushwa unaelekea langoni mwa timu ya Miracle. Kikson Masudi.
Wanavuka. Kwa hiyo hata hivi hawajawa na hasara kubwa sana.
Masudi kwake Silvestre, lakini wapi? Garnacho tena anamtafuta nani kule? Amani Loondo, lakini umefika mikononi mwa golikipa Ndikumana Richard. Ameanza na beki namba 15 mgongoni kwake Elias. Elias amemwachia nani? Kanabake Frank. Kanabake kwake Justin, lakini Ese anaenda kuzuia vizuri. Ni mbio za mfungaji wa goli pekee Ese Tongano anaenda kurusha ule mpira kwake nani? Amani Loondo. Mpira wa kurusha tena unaelekea langoni mwa timu ya Miracle. Loondo ameenda kudhibitiwa na beki namba 15 mgongoni Etongano kwake Jonathan Biuz. Jonathan Biuz amemwachia Tongano. Tongano anamtafuta Pogba lakini amekataliwa kule. Silvestre.
Goalkeeper unaenda wapi?
Sasa ukienda ufike.
Lakini tunaona ni
Yaani mpira
Richard ameenda kuchezewa sivyo ndivyo na Sende Echa Pogba, na ni mpira wa adhabu unaelekea langoni mwa timu ya AB3B. Richard
mvua zimeona jioni ndio muda sahihi.
kwake Ismail
Yaani nishaboeka. Yaani ilikuwa ni kitu na kitukana.
nani Kanabake Frank.
Yaani mvua
Kanabake Frank anamtafuta beki namba 15, ameupata, ameupokea vizuri, ameupeleka kwa Justin, lakini anaenda kudhibitiwa na Joseph Mbonye.
Asubuhi yote.
zimechezea D1
Joseph Mbonye kwa Amani Loondo, amechezea sivyo ndivyo pale Amani Loondo na mchezaji wa timu ya Miracle amemwachia Joseph Mbonye, anamtafuta Jonathan Bius, lakini anaenda ku cover vizuri sana Kanabake.
piga chenga.
Mpira bado upo. Elias Frank ametupia nje.
Alitakiwa huyu awe hapa.
Huyu hapo.
Alitakiwa awe tayari ashafika hapo ili kuziba nafasi ya huyu asipewe mpira. Na mimi nimekosea.
Joseph Mbonye ametupia kule, lakini ni kwake Silvestre Fariji,
Shida kura tu hazipunguki.
Ndo hapo sasa.
Yaani ukisubmit tu ndo imeisha hiyo.
Tayari. Mimi nataka ule uhondo wa angalia.
mchezaji namba 7 amempeleka kwa Cornelio
Mnamaliza lini kula?
Tarehe 15.
Asende Echa, Asende Echa, Pogba, Pogba anampasia nani kule?
Manake wiki mwezi.
Oh, pasi mkaa ni Ismaili sasa wa timu ya Miracle, miguuni kwa Joseph Mbonye, amecheza sivyo ndivyo, namba 11 wa timu ya Miracle. Off the oh!
Sio mbaya.
Yaani
Ameenda kushindwa goli nzuri sana. Nafikiri uwezi ukakosa kumsifia beki Benton
ule ndo upuuzi ule.
ambaye amekwenda kumsumbua mchezaji ule namba 11 wa timu
Tope chenga za nini?
ya Miracle.
Leta
Ameshindwa goli la wazi kabisa. Labda sasa hivi tungekuwa tunasema maneno mengine, ingekuwa 1-1, lakini bado imebaki 1-0.
yaani hesabu ni fupi sana. Wanafanya nini? Hamna.
Ni kadi kwa mchezaji namba 17 mgongoni ambaye ni Ismail.
Yeah. Alikuwa anataka ile kwamba wapewe penalty. Hapana, kuna kitu lakini
Kwa mimi mpaka sasa bado nazungukia kule tu. Naangalia narudi.
nilikosea sana.
Ameanza kwake Benton.
Jana ndo kaposti msinitumie linki nisha.
Benton kwa Kickson Masudi. Masudi kwa Yajua.
Pale kwa mtu aliyekutumia linki wewe alijihisi.
Yajua anamtafuta Pogba. Pogba. Pogba amempasia nani kule?
Kuna mtu mmoja
Off target kwa mara nyingine tena.
kama
Mchezaji namba 7 wa timu ya Abe ameenda kutupia nje kabisa, hakuweza kuona lango la Ndikumana Richard.
Nakaa na
nilimjibu kabisa. Hiyo link imetengenezwa mbele ya macho yangu, naiona.
Ndikumana kwa Kanabake Frank
Unaitumia ili iweje?
niangalie nini?
ameelekeza kwa mchezaji namba 15 Justin. Justin na ball. Justin na Cornelio, mchezaji namba 6 mgongoni wa AB3 ameenda kumzuia Justin, na hivyo ni zambi.
Ujanja mwingi sana pale ujanja.
Mpira unaelekea langoni mwa Samuel, goalkeeper wa AB3B. Kanabake Frank anaenda kupiga mpira ule. Kanabake amutupia upande wa pili, lakini upo miguuni sasa mwa Silvestre. Silvestre, Silvestre, Silvestre ameenda kucheza sivyo ndivyo. Fariji kwa Kickson Masudi.
Kikson Masudi kwa Yajua. Yajua. Yajua kwa Silvestre tena. Silvestre anamtafuta nani huku?
Offside ya wapi? Hii amekubali chenga huyu jamaa.
Namba 7 amempa nani? Mfariji. Nyepesi ile
Afungwaji mipira ya vile.
kwa Ndikuma na Richard.
Unamwona udogo anaikuja. Akiwa mkubwa sana. Ni miaka 19.
Yaani hivyo amezeeka.
Yani
Yasini anamtafuta namba 11 kule, lakini Benton ameenda kucover na kudefend vizuri.
Yaani hivyo ndo awe amezeeka.
Na kaona isiwe tabu, ameutupia nje.
Unadhani ni mbaba wa miaka 28.
Richard captain yule kwa namba 11 wa Richard.
Hiyo kitu inatokana na nini kwenye generation yetu?
Oh, Benton ameudhibiti Yajua sasa.
Aina ya vyakula watu wana
Yajua anamtafuta Pogba.
vyakula vingi ni GMO na huyo ndo hatari sana.
Pogba. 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 Pogba ameenda kucheza vizuri sana Ndikuma na Joseph na kudhibiti na kumpasia Yasini Mustafa. Sasa ni Ismail. Ismail kwa nani?
Amebalance
Amekataliwa namba 11 wa Miracle. Silvestre. Silvestre kwa Yajua. Ismail. Ismail amechukua
huu mpira wa kichwa hivi kupiga vichwa.
Mari. Justin. Justin anamtafuta Richard. Richard ameupokea vizuri. Yeye na Joseph Mbonye. Richard. Richard amekataliwa pale. Mchezaji namba 11 ametupia katikati pale, lakini wapi, wameenda kukaa vizuri. Makosa, mabadiliko.
Huyu namba 8
Mchezaji namba 10 ambaye ni Silvestre anatolewa nje,
Huyu namba 6 anajua.
anamwachia namba 8 mgongoni
Huyu nani? Huyu nani?
Silvestre ambaye amefanya kazi nzuri sana licha hajafunga, amemwachia mchezaji namba 8 mgongoni.
Ndio maana wakati mara nyingi anakuwa
Kinda chipukizi la timu ya AB3B
huyu dogo ni miaka 12.
Joseph Mbonye namba 8 yule, touch ya kwanza ameupeleka kwa Ese. Ese kwa namba 7. Ese tena nao ametupia mbele kumtafuta Pogba. Pogba amemwachia Mfariji.
Yule bado anakuwa.
Pogba tena na Frank. Pogba na Frank. Pogba na Frank.
Bado hajamaliza.
Pogba nao
Babake ni kamanda wa sungusungu zone ya
amekataliwa pale vizuri sana na beki namba 15 mgongoni, half back yule.
Alitoa hotuba.
Lakini ni mpira wa kurushwa
Alipewa nafasi ya kuongea.
sijui.
unaelekea kwenye timu ya Miracle.
Wanafanana eh?
Nani?
Ese Etongano ambaye ana jukumu hilo
Nani alichezea timu hii hiyo ligi iliyoisha.
amemrushia mchezaji namba 7 Ese. Ese amempasia nani? Mfariji. Ese tena natafuta lango lakini wapi, ameenda kukataliwa na Frank Kanabake. Kona kwa faida ya timu ya AB3B, na mpigaji wa kona si mwingine ni Pogba Asende Echa, mfungaji wa bao pekee la mchezo hadi dakika hii.
Muda. Yaani nafanyaga nini uwanjani? Naangalia muda. Kweli mazoea ndo anatengeneza kitu. Mimi nilizoea siku hizi tatu nakuja huku
Ameenda kuruhusiwa
hii simu iko ina sasa akili ikaenda hivyo tu kwamba
Asende Echa Pogba
Imebaki.
ameutupia kule nani pale, amekataliwa namba 7, anajaribu kuondosha lakini amecheza vizuri mchezaji Ismail,
ukipostiwa hivi.
anamtumia nani? Keshima na Yasini Mustafa. Yasini Mustafa kwa Justin namba 7, anamtafuta Yajua lakini umefika mikononi mwa Ndikuma na Richard. Richard kwake nani? Kwake Elias, lakini amepokwa pale.
Cornelio kwa nani? Namba 7 huyo wa timu ya AB3B Mfariji Keshima na Mari Ismail.
Ne.
Ismail anamtafuta Justin.
Kimbiza tu
Justin pasi elekezi kwa namba 11, lakini ameenda kudhibitiwa na Benton. Benton kwa Joseph Mbonye. Joseph Mbonye kwa namba 8.
Shanga
Namba 8 kwa Cornelio. Cornelio mfanya kitu kwake namba 7 Mfariji sasa, lakini amedhibitiwa na mchezaji namba 3 mgongoni Kanabake Frank.
bado
Kwake nani? Justin.
kwa hapa Ome alikuwa
Ni mpira wa kurushwa unaelekea langoni mwa timu ya Miracle.
Hajajua ku. Hiyo picha umeiona wapi?
Ese
Nani kaiposti?
nani Ezra ndo ameweka kwenye profile ya Belgium.
kona, faida ya timu ya AB3B.
Screenshot hapo nitume kwenye group.
Ndio ulize Ome alikuwa hajajua.
Mpigaji wa kona bado ni yule yule, mfungaji wa bao pekee Asende Echa Pogba
Ushakutana na Bella hapa.
Hivyo ilikuwa bado sana.
ameruhusiwa na refari wa mchezo. Ametupia vizuri pale, goal! Goal!
Haya Miracle yani
Limepigwa na Cornelio, bao safi kabisa. Wanaenda kujiuliza mabeki na golikipa wa timu ya Miracle, imekuwaje sasa tunaruhusu mabao mawili?
kwa Yanga ya Tanzania.
Wamefanya uzembe. Mpira umeanza kwake nani? Kwa Sende Echa, akautupia katikati pale, mabeki wa Miracle wakaweka uzembe, akaja akaujaza ndani
Hivi imeisha.
Yaani muda mbaya sana.
mchezaji namba 6 ambaye ni Cornelio.
Muda mbaya sana.
Na ikumbukwe ni kipindi cha pili,
Mbaya. Safari ya kufika nyumbani ni
na sasa timu ya Abe inaongoza kwa mabao 2-0.
Mnaenda mnalaumiana pale. Kiatu hakitoki, yaani ni
Goli la kwanza likipigwa na Pogba na la pili Cornelio, mchezaji namba 6 mgongoni huyo wa timu ya AB3B.
unakaa
Wameitwa kati tena kwa mara nyingine
Alafu una stress sasa.
kisha una stress
timu ya Miracle. Ni Masudi kwake nani? Cornelio kwake namba 8 mgongoni
Hiyo ya kanzu nyeupe.
ya kanzu hii ni ya hii
kumtafuta namba 7, lakini wapi, namba 15 amedefend vizuri Ismail
Ukiangalia shoti, kuna shoti zingine zilikuwa vizuri.
unaona kama hapana.
Rankunda. Ismail kwake namba 15,
Yeah.
Hii hapa.
namba 2 huyo wa timu ya Miracle kumtafuta nani?
Hii ni ya hip hop, yani shoot ni hip hop.
Justin, lakini amekataliwa na Eseto Ngano, kapteni wa timu ya AB3B.
Umezuia sogeza hivi.
Kwake Justin tena, Justin anao
Hamna hata chorus.
Elias.
Aliwapa moja tu.
Ni freestyle, ni
Elias kwake namba 3 kumtafuta Richard.
imeandikwa hapo. Freestyle season 1.
Richard Benton ameenda kukaa vizuri na kudhibiti na kuondoa. Oh,
Dogo ni mrefu vibaya mno.
namba 8 ameenda kudhibiti vizuri Yasini Mustafa, kipande cha mtu, beki na namba 2 wa timu ya Miracle Keshima na Frank kwake namba 15, lakini amekataliwa na namba 7.
Rap nzuri.
Ni counter attack sasa kwake nani?
Hapana. Tafikiri kanainama bangi.
Ejid.
Piga moja tu.
Ejid kwake nani kule, lakini rahisi sana kwa Ndikuma na Richard ambaye ashaogota goli 2 nyavuni, amupeleka kwa Yasini Mustafa. Yasini Mustafa amekataliwa, lakini wapi anao
Anashuka dakika 3 sekunde 52.
Yasini Mustafa
Kwa marapa wa hapa ni wachache sana wenye hizi pumzi.
ametupia mbele kule kumtafuta Elias. Elias anao, lakini amekataliwa na Joseph Mbonye.
Nisogezee tu niwe na
Kwake Mfariji.
Nisogezee tu hapa niingizie ka sound.
Mfariji. Mfariji kwa Yajua. Yajua. Yajua nao kwake nani? Cornelio, lakini pasi mkaa, mpira upo mikononi mwa Yasini Mustafa, amemtupia nani? Ismail.
Sound mwanangu.
Ismail kwa Richard, kapteni wake.
Jiandae.
Namba 11 nao Elias. Elias anamtafuta Richard, lakini
Hatari.
Mi bado Tindo ajiandae.
Benton anaenda kudefend na kupeleka nje kabisa, lakini Kickson Masudi amekataa,
Unaona, yani
2 mwaka huu.
amempa namba 8 mgongoni.
Tindo ajiandae.
ni kazi moja tu.
Kickson Masudi tena,
Mi meneja ndo ananiangusha.
pasi elekezi kwa Yajua, lakini Yajua amechezwa sivyo ndivyo
Studio ndo kipengele.
na mchezaji wa Miracle
Nilipata contact ya
ambaye amevalia jezi namba 10 mgongoni.
nimemwambia yupo kwenye nomination ya
Elias amemchezea Yajua sivyo ndivyo na ameonyeshwa kadi ya njano. Yajua yupo chini. Benton anaendelea kuwahimiza wachezaji wake wa Spanic. Kishimana ni namba 8 sasa.
mpaka unashangaa.
Dakika 90 zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Save, timu ya AB3B ikipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Miracle na wamejihakikishia kubaki na pointi 3.
KASACO TV,